Asalamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Suleiman Muhammad almaarufu Madevu.
Madevu.
Wa Mwembe Yanga na ni mwana Yanga.
Lialia.
Mimi ukisikia mwalimu wa kuongelea mpira, mimi naongelea mpira. Fundi wa kuongelea mpira. Panapokuwa na ukweli mimi naongea ukweli. Jana ndugu yangu kaongea pointi hapo, ilikuwa tunahojiwa Mnandi, nikamsupport Kwenye pointi.
Kwenye point. Tuanzie hapa. Kuna mko juu pale, kuna raha yake sasa.
Yanga kukaa juu kuna raha yake, lakini sisi pale sio kwamba ndio mara ya kwanza. Sisi tuna plani zetu kwamba ligi ni marathon. Kama ni marathon tunapambana na timu zote 15 za ligi. Kwa maana hiyo si hatutochagua yoyote atakayepita mbele. Sisi muhimu ni pointi 3. Ukiingia njia sio ndo tunakupiga goli 4, 5, 6 kawaida tu.
6 kawaida.
Hiyo kwa Yanga ni kawaida. Na hisi Yanga ndio timu pekee iliyoweka rekodi hii kupiga watu 5-5 karibia mara 8 na timu tofauti msimu ulioisha. Kwa hiyo ili kwetu sisi Yanga sio jambo geni.
Upande wa pili wanasema wanaenda kumshtaki afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kwa kile ambacho anachokifanya hususan kwenye issue ya Ladack Chasambi. Leo mna mchezo dhidi ya JKT Tanzania na pia vile vile mnamchangia. Wanasema kama kumchangia ni kumzali, kama mnamzalisha au mnamtumia hivi.
Wao wakiongea hivyo wanasahau, kwa sababu sisi tumeona hata sisi wakati Aziz Ki hapa anapitia magumu, wao ndio walikuwa wanaongoza kumpiga mawe.
Ila kumchangia sasa.
Kwani sisi tumesema ndio tushamchangia? Watu wameshasema ni watu, bado subiria kwanza inyeshe tujue panapovuja. Usikalili maneno au usihukumu kitu kabla hakijatokea.
Ila ni msemaji wenu ndo amesema.
Yule mtoto ni Mtanzania. Akiambiwa ale mema nchi atakataa? Hawezi kukataa. Sisi mbona alitokea kina Banuzi? Tena hatua muhimu ya kumtoa National Ahli. Apiga penalty inaenda juu. Juzi tumeona pale Baka South Africa pale au Afrika Kusini anapiga penalty inaenda juu. Ilikuwa tunataka tuende nusu, hatujalalamika. Kwa hiyo kwenye mpira kuna matokeo yakitokea, wewe unakaa chini kama mtu wa mpira unasema kwamba huu ni mpira. Lakini sio kwamba kila kitu kinachofanyika huyu katumwa, kanunuliwa. Wao ndio walikuwa wanatangaza maduka yamefungwa yote Kariakoo. Sasa maduka yamefunguliwa na nani?
Sijui atakafungua nani.
Ami sasa tuwaulize wao. Wao walituambia bwana sisi tumefungwa goli zile nyingi na Yanga, maduka yalikuwa mengi, sasa tumeshafunga, lakini tunaona maasisti hapo, kujifunga ndo kunaendelea. Sasa hatujui tatizo lao ni nini. Mimi hapa naambia kitu kimoja. Mfumo wa mwalimu wao wanaotumia, wao hawataki kulisema, lakini watajifunga sana.
Mfumo wa Fadlu.
Watajifunga sana, mimi nakwambia. Mi mwana Yanga, lakini Simba maamusho kujiona najifunga funga ovyo kama hivi. Alo, ni miaka mingi. Ni miaka mingi sana. Lakini sasa hivi Simba wacheza mechi mbili tatu wamejifunga. Sio tu mechi za ndani hapo kusema kwamba labda waamuzi au wachezaji wananunua mpaka nje. Sasa tuchukue lipi? Hamza kajifunga kule ugenini, Simba inapoteza. Sheikh Malone anaasistia watu hapa, watu wanafunga magoli.
Siti mbili.
Kamara mwenyewe ndio huyo kachukua mali nje kaleta ndani, watu wamefunga.
Chukua mali?
Kachukua juu. Akaiachia. Watu wakamwambia kwa tukuonyeshe. Sisi wananchi bwana. Watu wakapresi, akaona bwana yasiwe tabu kijili kajiweka. Hussein Kazi bwana Inonga kaona mimi bwana shapata lawama, tumekula tano nimepata lawama. Hapa tushapigwa kidude. Inonga wajua mtu wa mpira. Akaona mimi hapa alama zote zitakuja kwangu. Wazee mimi nimeumia hapa. Anafanyiwa sababu, anaingia Hussein Kazi anaenda kufanya yale yale.
Kumbe ni desturi yao tu.
Ni mila na desturi. Na hiyo yote ni pressure. Kumuogopa Yanga. Unajua hawa tatizo lao ni moja. Kipindi wao wanaongoza ligi na pointi sijui moja juu, sisi tukajua swala la muda. Kwa sababu wanajua waliokuwa chini yetu ni mkubwa. Lakini sasa hivi wanahangaika kwa sababu waliokuwa juu yao kawazidi.
Na waoni hiyo nafasi ya kuwa juu tena, maana yake wanashinda goli nyingi.
Sasa mimi namtaka yeye. Yaani mimi sio kupiga watoto, sio namtafuta nani? Yeye. Akinipa tatu yeye mimi najua sasa mbio sasa inakamilika. Tunaenda kutimiza ile ahadi yetu.
Kwa Mpanzu kweli uchukue tatu.
Baba, mchezaji ana mechi 10, hana goli, hana nini. Wewe huyo mimi anatishana nini? Sisi tuna mashine pale sasa hivi mbele mzawa pale ana goli 9. Hatari. Tuna mtu pale ana goli 7 na 7. Yaani pale Yanga ukitaja ile safu ya mbele ya washambuliaji, watu wamenoga. Yaani unaambiwa rudi nyumbani kumenoga ndio pale.
Watu warudi nyumbani.
Bro, ukicheza na Mzize dakika 90 hajakufunga au hajaasisti, yaani sijui unamkabaje.
Kuna huyu mtoto sasa wanasema sijui kamalizo sijui na Mobeto anapiga virungu na wanamuogopa shida. Na kocha wetu jana kaongea. Nimekuja kwenye timu nimechelewa, msimu unakaribia kuisha. Lakini naambia mabadiliko yatafanyika. Kwa hiyo leo huenda tukamuona Clatous Chota Chama akaanza. Kocha ni mpya huyu.
Ila nyie Young Africans msimu mmoja mnatumia zaidi ya makocha wawili kwenye msimu, zaidi ya makocha wawili.
Ni sawa. Kwa sababu walioleta hao makocha ndio wameona sababu wale makocha kuwatoa. Sisi hatuwezi kuhukumu. Sisi hatukuwa hatumjui Nabi, hatumjui Gamondi, wala Sadio Ramovic, wala huyu wale wanaitwa Hamdi, sijui Hamdi nani, alikuwa watu wajui. Lakini injinia ni kichwa, katulia, yeye ni mtu wa mpira. Unajua tulipofanikiwa sisi wananchi, tuna mtu wa mpira. Hatuna oya oya. Umenipata?
Mtu wa?
Tuna mtu wa mpira. Leo hata ukiwa na bonanza yako muite engineer, mpe jezi anafunga. Upande wa pili utampa nani jezi?
Tuna afisa habari wao walikiwasha.
Kawasha wapi? Wapi bwana, mpiga kelele tu.
Alikiwasha.
Nakwambiaje, sisi kiongozi wetu ukimpa jezi anamuonesha Dube, piga kichwa hivi. Funga hivi. Ni mtu wa mpira. Katulia, kaambia wachezaji wake tulieni. Msiwe na pressure. Mimi naamini uwezo wenu nyewe ni mkubwa. Hata nikimchukua Ally Kamwe kwambia bwana shika hii timu wiki hii, Yanga itapata matokeo.
Hata wewe ukichukua ile timu.
Nakwambia matokeo yapo kwa sababu uwezo wa Yanga tayari, Yanga ina timu. Yanga ishatengenezwa ina timu. Unajua ile timu sasa hivi inaenda huu msimu wa tatu, watu wamekaa, wameshaelewana. Ni tofauti na watu waliokutana huko, sijui mara twende Zambia, sijui mara sijui twende tukachukue SGR, mara sijui tukamchukue Dibra, mara huko anaitwa Debora. Sisi mambo haya hatuna.
Wale waliokotana.
Brother, hakuna hata mchezaji mmoja aliyoletwa kwa dola 100,000, dola 300,000. Dola 10,000, 20, 30, 40, 50. Mishahara yao ya kawaida tu.
Ila wenyewe ndio wanafanya vizuri, wanatuwakilisha waliokotana.
Kutuwakilisha kwenye nini?
Kimataifa.
Kwenye kombe gani? Kwenye mashindano gani?
Mashindano ambayo wenyewe mmechukua medali.
Medali? Sasa mimi nimekuuliza wewe mashindano gani wanatuwakilisha wao? Sisi huko tumepiga fainali. Hakuna jipya huko. Wao tunawadai fainali. Wafike fainali ndio waje wazungumze na Yanga meza moja. Lakini kama hii robo fainali bungeni kwenda kufanya sherehe, robo ya saba hii. Viongozi wanashindwa kujiuliza tunakwamia wapi? Tunafanya nini? Wanaenda kupigana vijembe kule. Tumeona juzi. Wanapigana vigembe, wanakata keki, wanashangilia. Robo fainali ya saba. Sisi wananchi kama tutafika robo fainali saba, hatuwezi kufuzu kwenda nusu. Bora tupigwe tu hatua ya awali tubaki. Bora tuishie hatua za awali tubaki.
Kuliko kuwa na fainali robo fainali.
Robo fainali saba uvuke wewe una malengo gani? Sisi tumekaa miaka 24. Tukadondoka huku tukaenda tukapiga fainali. Tukaingia klabu bingwa tukapiga robo fainali. Tumeacha gumzo Afrika mpaka leo. Mechi inayozungumziwa mpaka leo ni mechi ya Yanga na Masandawana. Nikiongea Masandawana watu wanawajua. Ni mechi ambayo mwananchi alikuwa anaenda nusu fainali vizuri tu. Na sidhani kama ile tungepewa nafasi yetu kama tusingeenda kupiga fainali nyingine, mimi nakwambia ungekuja hapa sisi tungekuwa tunapiga fainali ya klabu bingwa.
Pengine tuje hapa ndani leo mna mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na miongoni mwa watu ambao watu wa karibu sana wa JKT Tanzania, Jemedari Saidi anasema kuwa Figisu mwache mcheze mpira.
Sisi yule tunamjua. Yule asitaki kujificha. Yaani kwa anakojificha kule siko. Watu wanajuana bro. Yule ni mwana Simba, yeye anachokifanya anaumia. Yaani leo anafanya jitihada ya kila aina Yanga pale azuiliwe.
Kwa hiyo Jemedari ni Simba.
Bro, watu wanajuana. Yule anachokifanya watu wanakijua. Lakini tunamwambiaje? Yanga ina quality ya kumpiga yoyote. Sasa yeye kama ana matokeo yake mfukoni kusema kwamba Yanga wanaweza kadondoka kwa JKT, mimi JKT kutufunga wanaweza katufunga. Wewe ni mpira.
Wanaweza wakawafunga.
Wanaweza katufunga, mpira usikatae. Tulifungwa na Tabora hapa sisi goli 3, hakuna mtu alikuwa anaamini. Mpira unaweza kutokea, lakini tunawaambia JKT, kama mnakuja kucheza mpira, chezeni mpira. Lakini mkicheza kwa mashinikizo ya watu kwa sababu kuna mtu kadondokea pua huku, mimi naambieni tutawapiga 5. Hiyo naambieni kabisa. Chezeni mpira, tafuteni pointi za kuwabakisha ligi kuu. Mkipewa mashinikizo na mabonasi ili muizuie Yanga. Yanga ni moto wa kuotea mbali.
Ila
Twende kwao.
Ila mweke bonus.
Ya kazi gani? Unapiga na Simba, unapiga Swina kina JKT, bonus ya kazi gani?
Timu ambazo mnazocheza nazo hatusikii hata bonus kama si Yanga mkipata matokeo kwa Yanga hatusikii, ila upande wa pili unasikia sana.
Hivi wewe unaweza kumwaga chumvi kwenye bwawa?
Pakti moja ya chumvi ukamwaga bwawani, alafu useme maji yatakuwa ya chumvi. Watu wanajua huyu Simba anaweza kadondoka, ila Yanga hawezi. Huyo Tabora mwenyewe kawekewa ahadi baada ya Yanga kufungwa ndio anapewa zile hela. Hakuna mtu yeyote anayejua hapa Tabora aliwekewa ahadi milioni 50 imfunge Yanga. Lakini tunaona wenzetu kwa sababu timu yao inajitafuta, wao hata kicheza na Singida Fountain Gate, ahadi zinatoka, wanaamini uwezo wa wale kuwafunga wanao. Kwa maana hiyo sisi tukiangalia juzi wamehangaika na Fountain Gate. Sisi Fountain Gate tumepiga 5 hapa.
Alikuwa nusu Fountain Gate.
Nakwambiaje? Wao waliwashindwa wale wakiwasui 8, sisi tumempiga 5 hapa kakamilika. Na wao wenyewe hapo wanaangalia. Simba tatizo lao ni moja. Na mimi nataka niwasaidie.
Wasaidie.
Simba hawataki kukubali kwamba sasa hivi huu ni wakati wa Yanga. Hicho kwanza ndio tatizo lao la kwanza linaingia hapo. Sisi wakati wanakula mema ya nchi wao, sio jua tulikaa pembeni.
Mlitulia sana.
Tulitulia. Yaani sisi tulikuwa tukasema jamani, msimu huu Simba situfunge. Twendeni tukapambane, hata tukipata sare au tukifungwa goli moja fresh. Wenzetu wako bora. Yaani tulikuwa tunakili wana Yanga, tulikuwa tunakili. Timu ina Chama, ina Miquissone, ina sijui Bwalya, ina sijui Kahata, ina Kanda. Na kina Kagere, kina John Bocco kwenye ubora wao. Wewe Yanga na kina wakina sijui Sapongo unaenda kufanya nini? Ni aibu ilikuwa. Lakini wenzetu kutuheshimu sisi sasa kwamba sasa hivi Yanga ina watu. Hiyo hawawezi.
Hata kuisikia hawataki kabisa.
Na ndio hivyo unaona tunawakanyaga mara ya 5 inakuja hii.
Ah, we.
Amini maneno yangu. Wewe utakuja hapa mwezi wa 3 wajua huko mbali. Mimi nataka matokeo tena tarehe 8. Nishamwambia Simba ukifika kwenye quality ya kunisumbua mimi mwenyewe mwana Yanga atasema sasa hivi Simba tukicheza naye tucheze kwa tahadhari.
Kwenye quality hiyo bado hajafika.
Hajafika bado. Yaani kwenye quality hiyo sasa hivi ya kuisumbua Yanga tusimame. Bro tugee na makundi. Mimi nataka waseme Yanga kama miaka 24 hajashiriki mashindano ya kimataifa, hajafika makundi. Mtu kwa miaka 24 na kukupigia finali wewe unapiga robo tano uko hapo hapo. Wewe uone nani kafeli hapo? Sisi tumekaa kweli miaka 24 kitu kwa watu wajua jamani, tumejitela hapa, turekebishe hiki uongozi. Na ndio maana engineer, mimi kusema kweli naweza kusema huyu bwana tungewapata watu watano sita kwenye nchi hiyo kama mwenye uelewa kama wa yule, nchi yetu ingekuwa mbali sana kimpira. Kwa sababu aliulizwa maswali haya sio hapa Tanzania, nje. Ulifanyaje mpaka Yanga ukaitoa nafasi ya 70 mpaka sasa hivi kuna nafasi kwenye nafasi ya 11 au 12? Akasema mimi niliangalia kwanza kiu ya timu ilipoteza makombe mara 4, nikaenda nikachukua quality ya wachezaji ambao wa kurudisha kwanza makombe ya ndani, nikafanikisha. Lakini quality nikaangalia kimataifa ikawa bado, nikaongeza, nikavuka, nikaenda shirikisho, nikaongeza, nikafika robo finali kwa ubingwa, ambao hiyo ni historia kwa Yanga. Miaka unaambiwa mingi imepita. Kwa hiyo ina maana yule jamaa anaonekana ana uelewa wa mpira, hana mihemko. Wewe angalia timu imepigwa mechi 4 mfululizo, timu si matatizo, anatukanwa sana, unajua kiongozi wetu sisi na wenzetu wanamtukana. Lakini angalia yule bwana anavyo react, anatulia, anajua kwamba hizi ni changamoto, mimi mtu wa mpira, hivi vitu vya kawaida. Lakini mimi nakwambia wao sasa umwataki kiongozi wao kama anavyomwataki kiongozi wetu. Kesho nakwambia unatafutwa. Yaani nakwambia unatafutwa. Hapa sasa hivi naambia kitu kimoja, imefika mwezi mmoja. Usikie fulani tuachie timu yetu.
Nani huyo?
Ah, wanamjua. Hilo ni jiwe sasa. Yaani utasikia tuachie timu yetu. Kwa sababu mimi nakuhakikishia. Juzi kuna ndugu yangu hapa akasema bodi ya ligi ibadilishe ratiba. Kwamba Yanga sasa Simba atangulie kucheza ili Yanga awe na pressure. Sisi tunawaambia bodi ya ligi, ama bwana wapeni wanachokitaka. Wapeni Wanachokitaka.
wanachokitaka.
Hata mechi leo mkisema tunaahirisha itachezwa Jumatano, wao wacheze kesho. Sisi tuko tayari kwa sababu tunajua tunafukuzana naye. Tumemzidi kila kitu. Quality uwanjani, ubora mchezaji mmoja mmoja, management, mpaka kocha. Makocha wa Yanga unajua ni maprofessional. Hasa mimi ndo nakwambia. Huyu wanamsifu sasa hivi ndio master wao. Mimi nakwambia hiyo tarehe 8 akipigwa mara ya 3 mfululizo hayumo. Hiyo mimi nakwambia kabisa. Huyu anayemsifu sasa hivi huyu kwa sababu kashapigwa mara mbili na wananchi. Wanajisahaulisha. Lakini mimi nakwambia ukitaka kucheza na Yanga ili utufunge sisi wana Yanga, ucheze ugalegale kama alivyogaragara Waarabu, kama alivyofanya Tabora, tukuzidi position mpaka 100 ndio uweze kutufunga. Sasa wao heshima hiyo wanaweza akatoa. Hao watataka wafunguke waoneshe mashabiki wao na timu. Tunampiga mkono. Huo ni ukweli usiofichika. Simba akija na matokeo yake mfukoni tarehe 8 kinamkuta kilichomkuta tarehe 5 mwezi ule wa 10 mwaka jana, kwa sababu sisi wananchi sasa hivi hatutoangalia mtu yoyote
anayekaa mbele.
Yaani tunakufyeka unavyokuja unafyekwa hivyo hivyo, kwa sababu ni muda sasa wa kuyanyonya mema ya nchi. Haiwezekani hawa, yani quality ya Yanga leo ijaambiwa Yanga inatoka haina kikombe. Hao waliokotana msimu mmoja achukue vikombe. Bro, hiyo ni aibu. Hiyo itakuwa fedheha kwa nchi. Yaani hao wanatakiwa msimu huu unaokuja watatu ndio waangalie kwamba Yanga sasa washachoka choka, sasa hapa tunachukua. Lakini misimu hii miwili bado sio ya kwao. Na wao wenyewe wanajua. Mzee wangu Malinyi hapo kutoka Morogoro anajua. Mimi nakwambia hao wakikaa wanaongea kabisa kwamba wenzetu wametuzidi. Mimi nawafumaniaga hawa.
Nje ya mic.
Wakati mwingine navaga nguo nyeupe nyeupe za blue, wakuta wanaongea bwana, lakini wenzetu wako vizuri, wanajua mpira. Alafu kitu kingine mimi namalizia.
Malizia.
Sipendi sana kuongea. Jamani, mashabiki wa Simba, kuweni mashabiki wa mpira.
Wakuwe
wawe mashabiki wa mpira.
Yaje sasa?
Msiwe mashabiki wa kupenda timu. Hizi timu zilikuwa na mababu zetu, baba zetu, wajukuu mpaka tumeingia sisi. Wenzetu hawa kitu wanachomfanyia yule mtoto. Yule mtoto unajua ni hazina ya taifa. Mimi mwana Yanga kina nakwambia Chasambi ana uwezo wa mpira.
Wanafanya nini?
Simba wana wachezaji kama wanne. Wanne na kutajia. Hao watoto wangepewa nafasi, wangeaminiwa, Simba wangekuwa na timu ya hatari sana.
Utajia watoto.
Mtoto kuna Edwin Balua, kuna huyu aliojifunga juzi Chasambi, wana mtoto pale yule walomtoa Geita kule, Valentino Mashaka. Yule mtoto mimi nakwambia leo ni mashine. Mtoto mwingine ambaye naweza kusema wanamnyima nafasi, hata yule Duchu mimi nikimtaja, ni fullback mzuri sana, ana mwili wa mpira, ana power na kila kitu. Lakini ananyimwa nafasi kwa sababu wameleta mizigo. Wameleta mizigo ili viongozi wajifiche kwenye mizigo walioleta. Inabidi wale wapigwe benchi na tunajua uwezo wao. Mashaka alipewa mechi mbili ana goli sijui tatu, sijui goli mechi tatu sijui goli mbili. Alikuwa anaonyesha mwanga, yuko wapi?
Kitu gani ambacho alichokuwa nacho?
Anafunga. Ambao hii mizigo iliyoletwa ya kina Omari Jobe part 2 hana kitu. Mimi juzi wewe mechi dakika ya 96 Mpanzu anapiga vi kwenye box wanagonga na wenyewe.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya wapi? Hamna kitu. Mwekee Mzize ule. Kwenye kibendera. Hiyo ni ukweli. Yaani ile ukisikia Jobe part 2 na Fred Michael ndio ile.
Ndio wale wawili.
Bro, magoli 8 na magoli 4 ya penalty. Sisi tunaangalia magoli, mtu ana goli 9 huko. Hakuna cha penalty wala cha faulu. Weka majalo, piga heda, twende kati.